Haleluya, haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu mnaopendwa na Yesu. Kama unaelewa sema amen. Ninaomba uketi, naomba uketi, naomba uketi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na lile somo letu ambalo linalozungumza juu ya mtazamo wa kibiblia au wa kimungu juu ya familia na malezi. Mtazamo wa kibiblia au wa kimungu juu ya familia na malezi. Tumetoka mbali sana na siwezi kurudi kule nyuma zaidi, lakini nilikwambia malezi ni mchakato wa kuwalea watoto au familia kwa msingi ya mafundisho ya Biblia ili wakuwe katika maadili mema, kumcha Mungu na kuishi maisha ya haki. Lakini nikakupa maana ya pili kwamba malezi ni kuongoza, kufundisha na kurekebisha watoto kwa njia inayompendeza Mungu. Na nikakwambia lengo si tu mtoto awe na tabia njema, bali awe na imani kwa Mungu, maadili ya kweli, tabia ya haki na upendo. Na nilikupa maana nyingi nilipokuwa nakufundisha juu ya maana ya neno fundisha. Na tukaona kwenye kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 6 mpaka wa 7, anaposisitiza juu ya kuwafundisha watoto kwa bidii. Kama umenielewa sema amen. Kama umenielewa sema amen. Kama umenielewa sema amen. Kama umenielewa sema amen. Sasa mwalimu, kwa nini unaongea haya? Jana tulikuwa tunazungumza hali ya kiroho ya familia, na nikazungumza sana juu ya unapoendelea na malezi lazima ufahamu pia kuna hali za kiroho za familia. Na nikakueleza juu ya hali ya kiroho ya familia inavyoweza kumsaidia mtu au kumkwamisha mtu. Hali ya kiroho ya familia ikiwa kitovu cha hiyo hali atakuwa Mungu au Roho Mtakatifu, uwe na uhakika itamsapoti huyu mtu kuishi maisha ambayo Mungu alimkusudia. Lakini ikiwa kitovu cha hiyo hali ya kiroho ya familia itakuwa ni shetani, mapepo, uwe na uhakika hii familia itateseka sana. Haijalishi wamesoma, haijalishi wameolewa, wameoa, lakini watakuwa kwenye kifungo, kwenye mateso makali, na watakuwa wananyanyasika sana. Na my Lord, na ninataka nizungumze tu vipengele vichache vichache vichache. Hali ya kiroho ya familia. Fungua kwenye kile kitabu cha Waamuzi sura ya 6. Hali ya kiroho ya familia. Hali ya kiroho ya familia upande wa giza. Kwa sababu nikisema upande wa giza nazungumza yale maroho ya kichawi yaliyokaa kwenye familia, maroho ya miungu, mizimu, mashetani, mapepo yaliyokaa kwenye familia. Hali ya kiroho ya familia inapopambana na familia husika, eneo ambalo huwa inawinda, eneo la kwanza ni eneo la potential. Nikisema potential zinazungumza uwezo. Amen. Uwezo wa kifamilia ulioko kwenye mioyo ya wanafamilia au nafsi za wanafamilia. Kila familia unayoiona duniani hapa haipo kwa bahati mbaya, hata kama unaona hawaeleweki kabisa, lakini kila familia ina uwezo fulani ambao Mungu aliachilia ndani yao. Unanisikia ninachosema? Na ninapozungumza uwezo, nazungumza ndani yake vipawa, karama, vipaji Mungu ameviachilia ndani ya kila familia. Yaani nisikilize, hata hao watoto unaosema yamkini au ndugu zako unasema ni walevi hawa, ni hasara tu, hawana lolote. Nisikilize kilichotokea. Ule uwezo waliozaliwa nao umedhibitiwa, Umevurugwa, umeharibiwa, umefungwa na hali ya kiroho ya familia. Kwa hiyo unapokuwa mlezi wa familia, ukiachana na yale niliyokuwa nimekufundisha, kumlea mtoto katika njia impasayo na nini na nini, kufundisha, kuongoza, ukiachana na yale, lazima utafute kujua hali ya kiroho ya familia yangu ikoje. Haijalishi kimwili mnaonekaneje. Kimwili mnaweza wakawa mnapendeza, lakini ninyi mkawa ni mji ambao una maji yanayozaa mapooza. Je, kuona kuna aina ya familia ukiwatazama nje wanawaka kabisa, lakini hawana maisha. Hiyo familia mafarakano, hadi katoto kanakozaliwa leo kanajifunza mafarakano. Watoto wa baba mdogo na baba mkubwa hawaelewani. Watoto wa shangazi na baba mdogo hawaelewani. Yaani ni maadui. Hata ukiwauliza huu adui ulitoka wapi, hata wao hawana majibu. Lakini wao ni damu moja kabisa. Lakini ukiwatazama nje utapenda, lakini hawana maisha. Umewahi kukutana na familia mtu anatamani, anasema bora ningezaliwa ukoo ule. Yaani anaona kuzaliwa kwenye ukoo wake bora angezaliwa ukoo ule wa jirani. Unamuuliza kwa nini? Anasema yaani kwenye familia yangu mimi, hey, vichwa vyetu vimeyumba wote, hakuna aliyepona. Na saa nyingine unamkuta mpaka mtu aliyeokoka lakini amejaa ubinafsi, kaokoka kabisa lakini mbinafsi kuliko. Mpaka unakuta kwenye familia wengine ambao hawasali wanasema sasa na yule anasali nini? Anasali nini? Hujawahi kuona kitu cha namna hiyo? Anasali nini sasa? Mbona ndiye muongo mkubwa anatuchonganisha? Umewahi kusikia mambo ya namna hiyo? Sasa na nyinyi mnaweza hata mkawa mnasema, yani kama familia yako tu inakuona hivi kweli wewe hujaokoka. Sio swala la kuokoka. Huyu ndugu kaokoka. Lakini hali ya kiroho ya familia inamfanya awe hivyo. Kwa sababu kuna aina ya roho kwenye familia huwa zinasimamia mpaka tabia ya familia. Ndio maana unasikia ukitaka kujua familia fulani angalia tabia zao. Wakali, waongo, malaya, wazinzi. Sasa ukiona vitu vya namna ile unashangaa. Kuna mtu ameokoka lakini moja ya kitu kinachomsumbua zina. Mnajiuliza, una shida gani wewe? Hali ya kiroho ya familia yake. Anapambana. Na yule unayemuona afanyi lakini ni anapambana kweli. Yaani yeye vita yake na yani hatakiwi kulala, akilala tu kaanguka. Akilala tu, akijisahau tu kidogo hayupo kwa Mungu. Yaani ni anapambana, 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 Yesu nisaidie. Alafu kuna mwingine ukimuuliza, hivi wewe vipi bwana? Mimi napambana sana na hili jambo. Mwingine anakuambia, hilo jambo mbona hata aliniingiagi kwenye mawazo. Mimi nimeokoka bwana, wala alipo. Unajua tofauti wenu? Mwenzako hali ya kiroho ya familia inamsapoti. Wewe hali ya kiroho ya familia hata ako kamwanga kadogo uliko nako inatafuta ikazimishe. Haleluya, watu wa Mungu. Kuna mtu amenielewa anachosema? Angalia kitabu cha Waamuzi sura ya 6. Angalia hapo haraka haraka. Nataka tuone hapo haraka haraka mambo machache alafu tuingie kwenye maombi. Angalia Waamuzi sura ya 6 mstari wa 11 mpaka ule wa 16, alafu utasoma na ule wa 25 mpaka wa 26. Ingawa wewe ungeandika Waamuzi sura ya 6 mstari wa 11 mpaka ule wa 32 au 34. Lakini mimi nakusomea tu hii mistari michache. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 11 mpaka ule wa 16. Maandiko yanasema, malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali ya Yoash Mwabiezeri, na mwanaye Gideon alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidian. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideon akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, Mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadisia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa naye ametutia katika mikono ya Midian. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako ukawaokoe Israeli na mkono wa Midian. Je, si mimi ninayekutuma? Akamwambia, e Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini. Usisahau hapo, jamaa zangu ndio walio maskini, sio maskini tu, maskini sana katika Manase. Na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Maana yake katika familia yetu, anazungumza, hii ni lugha ya familia. Mimi ndimi niliye mdogo. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Bwana anamwambia angalia ule mstari wa 20 na ngapi nimesema? 25 hadi 26. Anasema ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia. Sema Bwana akamwambia. Ukisoma mistari mingine pale utaona kulikuwa na mazungumzo mengi. Mazungumzo mengi. Akaleta mpaka sadaka, yule malaika wa Bwana akailamba ile sadaka kwa moto. Alafu Gideon akaogopa akasema, ole wangu nimemuona Bwana. Malaika wa Bwana akamwambia, hautakufa wewe. Akamwinulia Mungu madhabahu, akaita Yehova Shalom. Na alipomwinulia Mungu madhabahu na akatoa sadaka, unajua kitu gani kilitokea? Ile sadaka ilimfanya Bwana amletee maelekezo. Ndio maana nilikwambia kwenye eneo la kutoa sadaka, kwa sababu adui nalo analipiga kweli kweli. Wengine anapotoa sadaka kanisani anafikiri anaipa diocese, anafikiri analipa kanisa. Utakuwa unapoteza sana. Unapotoa sadaka, fikra zako zinatakiwa zijue unampa Mungu aliye hai. Kwa sababu kuna aina ya sadaka unapotoa namna hii kwenye madhabahu, ukitoa kwa uaminifu inafungua mlango wa kimaelekezo. Alipomwinulia Mungu madhabahu akatoa sadaka, maandiko yanasema ndipo Mungu akaja kumpa maelekezo ambayo tunayasoma kwenye mstari wa 25. Usiku ule ule anamwambiaje? Anamwambia hivi, ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe. Sasa angalia haya maelekezo, usitwae ng'ombe yoyote isipokuwa ng'ombe wa nani? Usisahau, usimisi hii instruction. Usitwae ng'ombe yoyote. Kwa nini Mungu ataje eti ng'ombe wa baba? Maana yake kulikuwepo na ng'ombe wengine wapo, ila Mungu anamtaka ng'ombe wa nani? Wa baba yake. Anasema mtwae ng'ombe wa baba yako. Ehe, anasemaje? Yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako, ukaikata ya Ashera ile iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii, juu ya ngome hii boma lile kwa taratibu zake, ukamtoa yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera ulioikata. Ng'ombe wa pili hasemi ng'ombe wa baba yako, ila ng'ombe wa kwanza anasema ng'ombe wa baba yako, lakini wa pili hasemi. Afu asema uiangushe. Na unajua alipoiangusha madhabahu nini kilitokea? Mji mzima ulitaaruki. Unasema kwa nini ulitaaruki? Kwa sababu watu wote wanaotegemea madhabahu fulani, zile roho huwa zinaamsha mioyo yao. Ndio unashangaa familia nzima imekukasirikia, unaanza kusema nimekataliwa, nimepoteza kibali. Kumbe kuna mambo umeyagusa. Hujapoteza kibali wewe, kuna mambo umepindua kwenye ulimwengu wa roho. Na ukiona hiyo reaction unatakiwa ushangilie, useme yes, imejibu. Lakini ukiona unapiga, alafu wale wale wanaologa kwenye familia wanakuambia wewe ni mpendwa wetu, tunakupenda, ujue bado kuna vitu hujatikisa. Ukitikisa lazima waanze kuweka vikao na kusema yani ninakuchukia wewe. Nashangaa mama mkwe anakuambia yani wewe sura yako ninachukia nikikuona. Mama, kwani nina shida gani? Hauna shida. Kuna vitu umevuruga kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya, watu wa Mungu. Mji mzima ulitaaruki. Sasa mwalimu, kwa nini umesoma hii habari? Angalia. Mungu anazungumza na Gideon maelekezo ya kifamilia. Na ndio maana hasemi madhabahu ya mji, anasema madhabahu alionayo baba yako. Sio ya mji, anasema ya baba yako. Lakini ile madhabahu cha ajabu ilikuwa na nguvu sana mpaka ya kucontrol hali ya kiroho ya mji mzima waliokuwa wanakaa pale. Sasa mwalimu, unataka kuongea nini? Nisikilize ninachotaka kukuambia.
Gideon amezaliwa, mbingu zimewekeza potential ndani. Mbingu zinamjua kwenye familia ya Yoashi amezaliwa kijana ambaye tumewekeza uwezo wa kuja kuwakomboa Israeli kutoka kwenye utumwa. Kijana anapokelewa huku duniani, baba anayempokea anatumikia miungu mingine, tena Mungu bahari. Taifa analozaliwa lilishamwasi Mungu na limepewa adhabu ya miaka 7 kuteseka. Lakini ndio taifa lake. Anazaliwa kwenye taifa ambalo Mungu anajisikia vibaya. Lakini anazaliwa kwenye familia ambayo baba yake amemwacha Mungu. Tena si tu amemwacha Mungu, ameinua na madhabahu ya miungu mingine. Huyu kijana mbingu zilishamwandaa toka tumboni. Na ndio maana huwa nawaambia watu, usije ukadharau mtu kwa sababu baba yake aliyemzaa ni mganga wa kienyeji. Anaweza akawa mganga wa kienyeji, lakini aliyezaliwa ana connection na mbingu. Yaani nakwambia usije ukamdharau mtu ukasema mama yake aliyemzaa alimpata bahani. Anaweza akawa alimpata bahani, lakini ile Mungu kuruhusu kuzaliwa, ndani yake kuna hazina ya kiungu. Unanielewa ninachosema? Ndani yake kuna potential. Gideon anazaliwa kwenye familia ambayo baba anaabudu miungu mingine, tena kuhani wa madhabahu za miungu mingine. Lakini anazaliwa mtoto aliye na potential ya mbinguni, ana uwezo. Hakusifiwa na nabii hapa, hakuambiwa na nabii kwamba una uwezo, hakuambiwa na mtumishi. Malaika anasema Bwana yu nawe, e shujaa. Anaongea lugha ya shujaa, maana yake ni lugha tulionayo mbinguni. Mbinguni tukikuona Gideon, hatumuoni Gideon mwoga, hatumuoni Gideon mfichangano, hatumuoni Gideon ambaye ni maskini. Mbingu zikiona zinamuona Gideon shujaa, zinamuona Gideon kamanda, zinamuona Gideon kiongozi, zinamuona Gideon mkombozi wa Israel. Mbingu ndivyo zinavyoona. Lakini duniani Gideon kwanza yeye anajiona familia yake maskini. Kwa ana lugha na mentality ya kifamilia. Anajiona yeye ni mtoto wa chini. Kitamaduni inagoma. Tamaduni zinamkataa. Lakini angalia Mungu anachomwambia. Alipokuwa anamwambia kama Mungu yuko pamoja nasi. You see? Kwa nini ametuacha haya yote yatupate? Ni kama unamkuta binti anaomba kwenye familia, kama Mungu mama yangu anakutumikia wewe Mungu na mimi nimeokoka, kwa nini unaruhusu haya familia nzima yanatupata? Wewe Mungu uko wapi sasa? Kama ni ibada tunafanya, kama ni maombi nyumbani tunafanya, kama ni kufunga ninafunga, kwa nini umeacha haya yatupate? Gideon anahoji. Unaelewa kwa nini? Mwalimu, nataka kusema nini? Mtu aliye na uwezo ndani akiwa anaishi maisha sio ya kwake hajisikii vizuri. Hata kama ninyi mtamfariji, lakini yeye moyoni anaumia. Nakueleza ukweli. Mtu ambaye ana uwezo, kwa sababu gani? Anaona kabisa, na saa nyingine wengine hata akiomba anaona hadi kwenye ndoto, maisha yangu yalitakiwa kuwa hivi, uchumi wangu ulitakiwa kuwa hivi, maisha yangu, familia yangu ilitakiwa kuwa hivi, lakini kilichoko katika ulimwengu wa mwili ni kingine kabisa. Yale maisha anayoyaota kwenye ndoto na anayoyaona havifanani. Unamwona mtu kwenye ndoto anajiona ni mzima, miguu haina shida, mgongo hauna shida, kifua kiko sawa, lakini kwenye ulimwengu wa mwili ni mgonjwa, anahudhuria kliniki, lakini kwenye ndoto mzima. Maana yake nini? Anaonyeshwa maisha halisi kwamba halisi ni haya, lakini unaoishi duniani mengine. Unasikia hadi mtu anakusimulia, yani ningekuwa kama vile ninavyojiona kwenye ndoto, ama mwe ningefurahi jamani. Yani yale maisha ya kwenye ndoto nayaona mazuri. Kumbe Mungu anamueleza picha yako halisi ni hii, unachokiishi sio chenyewe. Sasa angalia, Gideon anaambiwa shujaa.
Lakini nataka nikuulize, Gideon ana uwezo, kazaliwa na uongozi, kazaliwa na ushujaa, kazaliwa na uwezo, na mbingu zinamtambua hivyo. Kitu gani kilizimisha ule uwezo? Kitu gani? Kitu gani? Utakuja kugundua hali ya kiroho ambayo ilitengenezwa na baba yake aitwaye Yoash. Hali ya kiroho ile ya giza ya kuabudu miungu mingine iliweza kumzimisha mpaka mtu aliye na kitu cha Mungu ndani ya familia. Ndio maana familia nyingi zina watu wana vitu vya Mungu kabisa, na wengine wameokoka, lakini na wao wametekwa. Ukitaka kufuatilia, fuatilia uone. Anajitahidi awe na nguvu za maombi, awe na upako, awe na uweza, awe jasiri, asababishe vitu kutoka. Unashangaa wasiookoka kwenye familia wanaumwa ugonjwa ule ule ambao familia nzima wanaumwaga, na wewe uliyeokoka na unaumwa. Unajiuliza, wasiookoka kwenye familia kuna vitu wana struggle, na wewe uliyeokoka you are struggling the same, lugha yako the same. Watoto waliozaliwa kwa mtu ambaye hajaokoka kwenye familia wanazaliwa kuna vichwa vina hang kichwani, akili kama zina hang hivi. Na wewe umeokoka uko kwenye hiyo familia, watoto wako umezaa nao wanapata shida the same. Unajiuliza sasa, utofauti wa mtu aliyeokoka na ambaye hajaokoka kwenye familia uko wapi? Umewahi kuona kwenye familia, kuna familia unakuta familia nzima wote wanaumwa kifua kikuu, alafu unashangaa na aliyeokoka naye ndani ya familia anaumwa nini? Kifua kikuu. Walikuwa wanapeleka maini ya ng'ombe na moyo kwenye madhabahu za giza. Kwa wote mnauma mioyo kwa sababu mlishaacha kwenda kutii zile mila zenu. Mmesema tunaye Yesu, afu Yesu mliye naye hamjataka kumjua. Mnategemea nini kitokee? Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Kama umenielewa sema amen. Kama umenielewa sema amen. Kwa hiyo roho za familia zina tabia, yani hali ya kiroho ya familia ina tabia ya kuzofisha kipawa na kuzofisha nini? Uwezo kabisa. Na wengine zinazofisha mpaka akili, wengine zinazofisha afya yao. Sasa mwalimu, nataka kusema nini? Nataka kukuonyesha tu hali ya kiroho ya familia inaweza kutumia mpaka magonjwa kuwazofisha, lakini inazofisha akili, inaharibu. Na hasa kwenye familia kama kuna hali za kiroho ambazo zingine zinasimamiwa na uchawi. Unataka nikwambie nini kinatokeaga? Uchawi. Sema uchawi. Hivi uchawi mnaujua ninyi watu wa Dodoma? Watu wa makao makuu? Uchawi. Jina la Yesu libarikiwe. Uchawi. Uchawi huwa unaharibu akili. Sema akili. Akili sio zile za kupata A darasani. Akili zile za kucreate mambo yakasimama. Creativity. Akili za ubunifu. Akili za kusimamia mambo. Akili za kutengeneza vitu vikasimama. Akili za kuacha alama. Unajua watu waliowahi kutumia akili hata kama wamekufa bado wanaishi. Unanielewa ninachosema? Na hizo akili Mungu aliweka ndani ya mwanadamu. Mungu hakutengeneza hili jengo, lakini aliweka hii akili ndani ya mwanadamu. Unanisikia ninachosema? Mungu hakutengeneza zile taa, lakini aliweka akili ndani ya mwanadamu kwamba atakuja kutengeneza zile taa. Sasa mwenzako alitengeneza zile taa tunazitumia na leo kwenye semina. Wewe unakufa umetengeneza nini? Hiyo mmekaa kimya. Mbona mmekaa kimya? Ni kama vile hamjanisikia. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Unaona mtumishi wa Mungu ameweka maji hapa. Kuna mtu aliwaza naweza kutengeneza kiwanda kitakachokuwa kinatengeneza makopo na kuprocess maji yakahifadhika. Wewe umetengeneza nini? Na usisahau umejaa roho. Umetengeneza nini? Mwingine akasema, mwalimu, mimi kipawa nilichonacho kwa kweli ni kura. Najua aina ya vyakula. Jina la Yesu libarikiwe. Unaweza ukaona na usifikiri hamna akili. Akili unazo, lakini wengi watakufa nazo hazijafanya kitu. Ndio maana nawaambiaga hadi wengine ni wabibi kabisa, Nakwambia hata kama ni bibi umechoka, huwezi kutembea, huwezi kufanya kazi, lakini Mungu anatakiwa akupe akili ambayo utaitransfer, utaihamisha kwa wajukuu waseme, kunajua kuna wajukuu, umewahi kutana na wajukuu wameandika majina makampuni, majina ya bibi zao, alafu kimuuliza, wewe kwa nini umeandika jina la bibi hujaandika jina la baba? Anakuambia hili ni wazo la bibi, hii ni akili. Nilikuwa nikienda kwa bibi anakuambia, mjukuu wangu, kila nikikutazama hivi naona unaweza fanya hiki, unaweza fanya hiki, anzia hapa, nenda hapa, nenda hapa. Anasema bibi alinidirect mpaka ya makampuni, ili kampuni mnaoiona imekuwa kubwa. Ndio maana niliamua kuandika jina la bibi kampuni. Bibi yake alishakufa, lakini kampuni imebaki. Anasema lilikuwa ni wazo la bibi. Nauliza swali, wewe bibi uliyeko hapa, ukifa wajukuu zako watabaki na wazo gani? Nipungieni wale wenye wajukuu, pungeni mikono namna hii. Mnaogopa? Mabibi wenye wajukuu, punga mikono namna hii, ndio tunamaliza. Ukifa wewe leo bibi, tukalia bibi yetu ametuacha, wajukuu zako watabaki waandike nini? Hao wajukuu wana mwelekeo, watabaki waandike nini ambalo ni kumbukumbu lako? Unaona wajukuu wengine wameandika mpaka zile NGOs, anakuambia huyu ni bibi, huyu ni bibi. Unamuuliza kwa nini bibi? Anakuambia akili yake. Bibi yangu alikuwa genius, shule ya kwenda, lakini very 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 genius. Mimi nilikuwa nimesoma, lakini bibi ndiye aliyetoa hili wazo. Na kuuliza bibi yangu, wewe wajukuu zako wanabaki na nini? Au wanabaki na hadithi za Abunuwasi? Bibi tulikuwa tukifika na tusimulia zamani sisi, zamani sisi. Mna kizazi ambacho hakihitaji zamani sisi, kinasema bibi tapateje hela? Yaani kizazi cha sasa hivi akihitaji ile zamani, wewe ukitaka kukikalishe kiambie nina wazo la kukufanya upate hela. Kweli bibi? Haya, chukua notebook. Nikikutazama wewe mjukuu wangu, umezaliwa na uwezo huu huu. Nenda kafanye hiki na hiki na hiki, utafika hapa. Bibi, kweli inawezekana? Inawezekana. Na mimi nitakuombea mjukuu wangu. Na ukianza tu niambie. Anaenda kuanza, mambo yanasimama. Sasa wewe unataka kumsimulie, unajua sisi zamani, bibi zenu zamani sisi, yani sisi mama zetu walikuwa, yani kizazi hiki tena, hata kama ni mjukuu wako wa kike atakwambia wewe bibi, achana na mimi. Zamani zamani. Jina la Yesu libarikiwe. Wangapi wananielewa? Ninasema hivi sio kwamba wakina bibi hao walioko kanisani hawana akili, wanazo. Mimi nakuhakikishia, kama kungekuwa na skrini pale, alafu Roho Mtakatifu akatoa akili ya bibi yangu, huyu bibi, wewe bibi si una mjukuu? Sawa eh? Kwa mimi nimejiweka kwenye ngazi ya mjukuu wako yule. Akatoa akili ya bibi yangu huyu, afu akaifunua pale. Afu akasema angalia investment niliyoweka kwa huyu bibi tangu akiwa kwenye tumbo la mama yake. Akaiweka akili yake pa. Afu utaona vitu gani? Utashangaa unaona viwanda. Sijui unanielewa. Utashangaa unaona makampuni. Utashangaa pale unaona akili ya kuwasaidia wajukuu watakao kuja kuwa maaskofu na wachungaji baadaye inaonekana. Utashangaa unaona akili kubwa iko pale. Lakini ukiuliza huyo bibi utakuta hiyo akili ilibanwa kiasi kwamba haijatumika hata theluthi. Wangapi wamenielewa? Lakini hivi vyote ni hali za nini? Za kifamilia. Amebanwa. Gideon alibanwa pamoja na kuwa na uwezo. Alibanwa. Kuna watu wamebanwa hata vitu wanavyofanya, angalia, wanadunduiza. Utasikia mtu anakuambia angalau namshukuru Mungu leo nimepata hata hela ya kula. Yaani anamshukuru Mungu leo kwa kuwa amepata hela ya nini? Afu mbingu zinaonaje? Unalinganisha hivi mbinguni na wananiona hivi hivi mimi wa kupata hela ya kula tu. Hela ya kula tu. Afu mwingine unakuta ni binti anakuja kabisa anakuambia, mwalimu, unajua mimi nina vita sana. Vita gani binti yangu? Ah, mwalimu, mimi umri unazidi kwenda lakini hakuna watu wanaonekana. Yaani inawezekaneje? Hakuna mtu akuonekana anayenioa. Unamuuliza swali, inawezekaneje binti Sayuni? Yeah.
Tena wengine hata ukiwatazama usoni wana reception nzuri, afu anasema hakuna mtu akuja kunioa. How? Yaani imewezekaneje eti? Afu anakuambia tu hata mimi sielewi. Hata unashindwaje kuelewa? Baada ya kufungua, ndio maana nakwambia, wewe unasema tu, yaani mimi hakuna anayeniona. Why? Kwa nini? Eti hata mimi sijui, wanaume ni wachache. Nani kasema? Nani kasema? Nani kasema? Eti nani amesema mchungaji wanaume ni wachache? Hiyo notion ni ya duniani, lakini kwa Mungu hakuna hiyo notion. Unanielewa ninachosema? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nani kasema? Kumbe ni familia, hali ya kiroho ya familia inabana kila mtu asitokeze. Kila mtu. Na inataka watu waishi hali hiyo hiyo. Angalia waliojitahidi angalau wakafaiti mpaka wakapata ndoa. Cheki kwenye ndoa wanavyoishi kama jehanamu. Jehanamu kabisa. Kwa nini? Kwa sababu kwenye ndoa hayataki wakae. Hali ya kiroho ya familia. Watu wa Mungu, mnanielewa ninachosema? Sasa kwa nini Yesu alikufa kama tunabaki na hizi hali? Kwa nini Yesu alikufa sasa? Kama tunaweza kaa kanisani, tunatoa zaka, tunatoa fungu la kumi, tunaimba, tunaabudu, tunaomba. Kwa nini Yesu alikufa basi? Kwa nini alikufa? Kwa nini alikufa? Kwa nini alikufa sasa? Yeye anafurahi. Yeye anafurahi tunapozuiliwa. Yeye anafurahi, anafurahi tunapolia. Je, anafurahi? Anafurahi wakati watoto waliotupa mwenyewe wanaharibika. Anafurahi. Unaweza ukashawishika kwamba Yesu alivuliwa nguo akafa msalabani, kifo cha bule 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 bule. Why? Why? Anawezaje? Yaani inawezekaneje Yesu amekufa jamani akafufuka? Alafu maroho ya familia yawe na nguvu kwa sisi tuliyempokea aliyekufa akafufuka? Inawezekaneje? Eti mizimu inatamba inajipiga kifua kwamba hatutaiachia hii familia, hatutaiachia, hatuwezi kuachia. Nilienda hiyo familia, unaona unaombea huyu, kule amelipuka na kule amelipuka na afu yote anaongea sauti moja, tulishakula kiapo, hii familia ni ya kwetu. Hata hao wanaojifanya wanamtafuta Mungu hawawezi kuondoa utaratibu wetu. Nikasema Yesu Mwokozi alikufa na akashinda kifo na mauti. Alafu leo maroho yanatamba, na we mama uliyeokoka upo, na we mama uliyeokoka upo kwenye hiyo familia, we dada uliyeokoka upo. Alafu kuna roho zinatamba, kuna hali ya kiroho, mapepo yanatamba, mizimu inatamba, na wewe upo, na wewe upo, una Yesu mwenye nguvu. Alafu mizimu inapanda, inatamba, inatembea, inasema tumeshika watoto, tumeshika ukoo mzima, na wewe upo. Haiwezekani. Haiwezekani. Watu wa Mungu nisikilizeni, nasema haiwezekani. Haiwezekani. Yaani naona kubali kwamba yes, kila mtu anakuaga anaishiaga hapa, kila mtu anaishia hapa. Hali za kiroho za familia, wengine sio kwenye mambo hayo, mambo mengi. Ndio maana unaweza kusema mimi labda ni bibi. Yaani kila mtu hapa inamuhusu. Sijaongea wanaume hapo, sijaongea vijana. Tena ndio wanapigwa kweli, wakina baba. Pigwa sio kidogo. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. My Lord. My Lord. My Lord. Unaweza ukaandika tu Luka 8:22 hadi 39. Andika hiyo. Utaenda kusoma nchi ya Wagerasi hiyo. Utaenda kusoma Yesu alikuwa ameenda kumfungua mtu katika nchi ya Wagerasi. Andika tu. Luka 8, Luka 8, Luka sura ya 8. Mstari ule nimesema wangapi?
Mpaka ngapi? Nimesema Luka 8:22 mpaka 39. Utaenda kumuona yule ndugu aliyekuwa amefungwa. Unakumbuka eh? Alikuwa anashinda wapi? Kwenye makaburi. Sawa. Sasa kuna vitu pale ambavyo nataka nikupe tu kama hints, utaenda kuviona pale. Jambo la kwanza utakaloliona pale katika yule mtu aliyekuwa amefungwa, utaenda kuliona pale jambo la kwanza, siku mapepo yalitoka, yalidai kwenda wapi? Yalidai kwenda wapi? Yalidai kwenda wapi? Yalidai kwenda kwa nini? Tena yakasema usitupeleke shimoni, turuhusu twende kwa wale nguruwe. Ndio maana wale watumishi wanaofanya maombezi wanajua moja ya vita ukitaka kuitengeneza kubwa, Mungu anapokupa neema ya kuwafungua watu complete. Unajua, achana na ile kufungua watu, lakini ile kuwaombea watu wakafunguliwa complete. Kwa sababu kuna aina ya watu wanapofunguliwa, kuna uchumi wa watu wengine unateketea. Unanisikia? Yaani kuna mwingine anapopata shida, mwingine anastawi. Mapepo yakishaondoka, yale yaliyokuwa yanasababisha wewe uwe madhabahu ya uchumi wa mtu mwingine, yakiondoka yanaenda kuchukua na vile walivyoleta kupitia wewe. Ndio maana yalipotoka pale yakaenda moja kwa moja kwa nguruwe. Sasa kitu utakachoenda kukiona ile mistari ya mwishoni, utaona huyu ndugu, Biblia inasema wale wenyeji wa nchi walipokuja wakamkuta yule ndugu amekaa miguuni kwa nani? Alafu ana nini? Akili zake. Usisahau ana nini? Maana yake siku alipokuwa amefungwa akili zake hazikuwepo. Lakini Yesu alipomfungua akili ambazo hazikuonekana kabla zilifanya nini? Zilirudi. Tena hadi wao wenyewe wanakiri, wanasema wamemkuta akiwa na akili zake. Kitu cha pili utakachokiona, yule mtu alisema Yesu, nataka nikufuate. Yesu alimjibu nini? Alimwambia fanya nini? Alisema nenda mjini kawahubirie watu matendo makuu ya nani? Maana yake kwa nini Yesu alimruhusu akahubiri? Yesu aliona kipawa cha uinjilisti. Fikiria mtu amefungwa, kipawa kilikuwa kimefungwa, akili zilikuwa zimefungwa. Siku Yesu alipomfungua, akili zikaja na kipawa cha kwenda kuhubiri. Kwa bonge la mwinjilisti linakaa makaburini. Unaweza kukuta bonge la mfanyabiashara hapa liko hapa, lakini limekaa wapi? Kwenye nyumba ya kupanga vyumba viwili. Bonge la mfanyabiashara amekaa kwenye nyumba ya nini? Alafu anasema namngojea Bwana. Namuona mama hapa, namuona binti hapa, bonge la mhubiri wa Injili. Lakini cheki, anachoweza kufanya ni kuongea tu umbea. Alafu anafikiri ni yeye, sio yeye. Haleluya, watu wa Mungu. Uko tayari kuomba? Uko tayari kuomba? Biblia inasema kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili afanye nini? Ili afanye nini? Ili afanye nini? Yesu Mwokozi. Unasema mwalimu, tunaomba nini? Nasikia vitu vingi sana ndani ya moyo wangu. Lakini natamani uombe, hata kama ni kwa muda mchache, natamani uombe. Na nikikwambia omba, namaanisha omba. Omba, mtu wa Mungu. Natamani uombe. Hata kama ni kwa muda mchache, omba. Hata kama wewe ni mtumishi, omba. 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 Kwa sababu haya maombi sio kwa ajili yako tu, ni kwa ajili ya uzao wako pia. Natamani uombe. Nimekosa muda wa kukwambia juu ya milango inayotumika kutengeneza hali ya kiroho ya familia. Lakini omba. Najua Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Omba. Usichukulie kawaida. Mungu anaweza kusikia maombi yako wewe. Usikubaliane na hali ambayo haitoki kwa Mungu. Mungu hajakuleta hapa ili uje ukaekae tu. Mungu anakuwazia mawazo mazuri sana. Omba. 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 Maisha yako hayataki kufunikwa na aibu, watu wa Mungu. Hayataki kufunikwa na aibu. Na kila kilichoharibiwa na hali ya kiroho, Mungu akifufue leo.
Kama Yesu alipomfungua huyu akili yake ikarudi na kipawa cha uinjilisti kikaonekana, na wewe vilivyofukiwa vyote Bwana akavifukue viweze kuonekana. Mandarabasha. Natamani uombe. Unajua nawaza ningekuwa nimesimama kule na mimi nasikia hivi, alafu niambiwe omba. Najaribu kujiuliza. Nahisi moyo wangu ningetamani upasuke. Uko tayari kuomba? Na usiseme tu naombea familia, anzia ndani yako. Mungu apite ndani yako, ndani yako, ndani yako. Funika macho yako, fuatana na mimi maombi haya. Mando robo shikiri andarabasa. Mando robo sikiri andarabasa. Funika macho yako, nyenyekesha moyo wako mbele za Bwana. Natamani unapoomba jioni ya leo mwambie Mungu, usinipite jioni, usinipite. Usinipite jioni. Oh my Lord, oh my Lord, oh my Lord. Sema, e Mungu ria hai. Paza sauti yako kwa nguvu na umaanishe kutoka moyoni. Ninasikia ndani yangu kuna mtu mwingine ambaye akianza kuomba hapa, mzigo alio nao ndani hawezi kuongea hata neno, ataishia kulia. Ukisikia kilio cha namna hiyo, wala usijizuie, ni Roho Mtakatifu anakusaidia. Kuna saa kinywa chako hakiwezi kuongea, acha machozi yaongee, acha machozi yaongee, acha machozi yaongee. Nasikia ndani yangu kabisa kabisa, ni kama familia nzima imestaki, ni kama mtu aliyekaa kwenye matope mengi, hata hatua moja hawezi kunyenyua, hawezi kuinua hivi. Kila baraa iko juu yao. Ana maswali yasiyokuwa na majibu. Ukiona umeshindwa kuomba, acha machozi yaongee, acha machozi yaongee, acha machozi yaongee, acha machozi yaongee. Mungu hajawahi kuzalau machozi ya watoto wake. Mungu hajawahi kuzalau machozi ya watoto wake. Acha machozi yaongee. Acha ardhi ipokee machozi. Acha machozi yafike. Acha machozi yafike kwenye kiti, yafike kwenye kile kiti chake. Mungu hata nyamaza, hata nyamaza, hata nyamaza, hata nyamaza, hata nyamaza. Sababu naona hata ukitaka kutamka mdomo hauwezi kusema, lakini machozi yatasema. Ukitaka kuongea unashindwa hata pa kuanzia. Nianzie wapi? Nianzie wapi? Nianzie wapi? Nianzie wapi kusema? Nianzie wapi kuomba ili Mungu anisikie? Ni kweli huwezi kuona mahali pa kuanzia, lakini machozi yanaweza kusema, yanaweza kusema. Machozi sio maji peke yake. Machozi yamebeba sauti. Machozi yamebeba hisia ndani yake. Machozi yamebeba maneno ambayo mdomo usingeweza kusema. Machozi yamebeba maneno ndani yake. Ndio maana Daudi anasema chupa yako imejaa machozi, machozi yangu. Kuna vitu alikuwa anashindwa kusema, inabidi alie tu, inabidi alie tu, inabidi alie tu mbele za Bwana. Inabidi alie tu, inabidi alie tu mbele za Bwana. Na Roho Mtakatifu ni mwaminifu kabisa. Machozi hajawahi kuyanyamazia kimya, hajawahi. Kisikia kulia lia, lakini kama unaweza kufuatana na mimi maombi haya kwa kifupi, fuatana na mimi, alafu takuacha uombe mwenyewe. Sema, e Mungu ria haya, wewe ni Mungu wangu, wewe ni Mungu wangu, sina Mungu mwingine, hakuna wa kunisaidia kwenye hali ninayopitia, kwenye hali ya familia. Umebakia peke yako, wewe ninayekuabudu. Haujawahi kushindwa, hauna historia ya kushindwa. Nimesikia shuhuda nyingi, nimesikia neno lako kwa watumishi wengi, Wakisema uaminifu wako, wakisema ukuu wako, wakisema uweza wako, wakisema na nguvu zako. Nimesikia mafundisho mengi yakikiri uweza wako, na katika mafundisho yote nimegundua, e Bwana, hauna historia ya kushindwa. Wewe ni Mungu ambaye umekuwa mwaminifu kizazi hata kizazi, kwa watu wanaokukimbilia na wanaohitaji msaada wako, haujawahi kuwaacha, e Bwana. Na mimi jioni ya leo kwenye madhabahu hii nimekukimbilia wewe, ninakujia wewe jioni ya leo, e Bwana. Wewe unajua akili ulioweka ndani yangu, vipawa ulivyoweka ndani yangu, uwezo ulioweka ndani yangu, ambao e Bwana kwa kiasi kikubwa hayo maisha yamebanwa, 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 yamezuiliwa na hali ya kiroho ya familia yangu, na hayajanizuia mimi tu na ndugu zangu. Sijazuiliwa mimi tu, lakini na ndugu zangu pia na uzao wangu pia. Jioni ya leo niko kwenye madhabahu kwa ajili ya kukata rufaa kupitia damu ya Yesu, kupitia damu ya Yesu. Niko kwenye madhabahu kwa ajili ya kukata rufaa kupitia damu ya Yesu juu ya maisha yangu, juu ya familia yangu. E Mungu uliye hai, kwa damu ya Yesu, chochote ambacho mizimu inadai, mapepo yanadai, kuzimu kunadai juu ya familia yangu, chochote ambacho shetani anadai, mapepo yanadai, mizimu inadai, miungu inadai, ninaiachilia damu ya Yesu kuondoa hayo madai, hayo madai kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaiachilia damu ya Yesu iondoe hayo madai, iondoe huo uhalali kwenye maisha yangu, kwenye familia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hayo matamko yaliyowekwa kiviapo, kiagano, kiagano, hizo hisia na damu zilizoachiliwa ili kubeba sauti ya vizazi, kuiweka chini ya utawala wa nguvu za giza. Jioni ya leo ninakata rufaa, ninasimama mbele zako wewe Mungu uliyeniokoa, uliyeruhusu nizaliwe, uliyeruhusu niwepo duniani. Mimi sikukuomba Bwana kwamba unilete duniani. Wewe uliona vema kwamba majira kama haya niwepo duniani, na kwa kuwa ni wewe Bwana uliyenileta duniani, jioni ya leo niko mbele zako kwa damu ya Yesu. Njoo Yesu, njoo Yesu, njoo Yesu kwenye lango la familia. Njoo Yesu, njoo Yesu kwenye moyo wangu, kwenye nafsi yangu, kila kilichouawa, kila kilichoharibiwa, ule uwezo, kile kibali, ile mamlaka, kile kipaji, ile akili, kila ujuzi vilivyozuiwa kwenye maisha yangu, jioni ya leo vifufuliwe, virejeshwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hizo roho zinazosimamia hali ya kiroho ya familia, jioni ya leo, enyi roho, Enyi roho mliopita kwenye lango la mababu, kwenye lango la mabibi, kwenye lango la madhabahu, kwenye lango la ardhi niliyozaliwa, kwenye lango la anga nilikozaliwa, jioni ya leo, kila mahali ambapo jina langu bado linaonekana kwenye ulimwengu wa roho na wanasema huyu ni wa kwetu, jioni ya leo ninapeleka damu ya Yesu, damu ya Yesu inaondoa hilo jina, jina langu na la uzao wangu, jina langu na familia yangu, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Nenda mbele za Bwana sasa. Nenda mbele za Bwana. Kataa hizo roho zinazosimamia hali ya kiroho, ziwe zinapita kwenye malango mbalimbali. Kataa, kataa, kataa. Omba mtu wa Mungu, fungua kinywa chako. Hii ndiyo saa, jiachilie mbele za Bwana. Hii ndiyo saa, jiachilie mbele za Bwana. Hii ndiyo saa, hii ndiyo saa, nasema hii ndiyo saa, jiachilie mbele za Bwana. Hata kama imegongwa mihuri kwamba hata kuwepo mtu kwenye hii familia atakayetembea na nuru ya Kristo inayomulika na kung'aa. Oh, mwite Bwana, mwambie mimi naitaka hiyo nuru, mwambie mimi naitaka hiyo baraka, mwambie mimi nataka kutoka. Hakuna kuzikwa kwenye matope, hakuna kuzikwa kwenye makaburi, hakuna kuzikwa, hakuna hatima yako kuzikwa. Mwambie Bwana, ninakutaka ile nuru iliyokosekana kwenye anga la familia, kwenye hali ya kiroho ya familia, jioni ya leo, hizo roho na hayo mapepo yaliyopata uhalali, yanayokufanya uwe confused, yanayokuvuruga, yanayotengeneza mambo mbalimbali ya kukuchelewesha, yanayotengeneza magonjwa, yanayotengeneza ajali, yanayotengeneza baraha kwenye uchumi wako, jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, ninaiachilia damu ya Yesu, ninaiachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. In the mighty name of Jesus. Kuanzia leo, kuanzia leo, hilo agano halitakuwa halisi tena kwenye maisha yako. Yes, limeshavunjwa, limeshaharibiwa, limeshaharibiwa, limeshaharibiwa. The grace of distinction, neema ya kukutofautisha. Hata kama mmezaliwa wengi, you are special, wewe ni wa pekee. Pokea hii neema, hakuna nguvu ya kukuzuia. Pokea hii neema in the mighty name of Jesus. New dimension, spiritual dimension, spiritual dimension. Anga utakazotembea wewe, mizimu haiwezi kutembea, mapepo hayawezi kutembea, mashetani hayawezi kutembea. Kuanzia leo ninafuta hizo anga ambazo walikuwa wanapita wakisema wewe ni wa kwao. Kuanzia leo ninafunua kile ambacho adui alikifunika kwenye maisha yako. Sikieni ulimwengu wa roho, ninafunua hicho ambacho adui alikifunika. Ninaachilia upako juu yako, naachilia hii alama juu yako, naachilia hii neema juu yako. In the mighty name of Jesus. Hayo maswali Mungu anayajibu faster faster. Pokea haya mafuta ya kuweka mpaka kwenye maisha yako. Ninaweka mpaka hiyo vita ya siku nyingi, hiyo vita ya miaka, hiyo vita ya siku nyingi, ninaweka mpaka kwenye maisha yako kuanzia leo. Kuanzia leo, ulimwengu wa roho mnanisikia, ninyi roho Mliokula viapo kwamba hatutakaa tumruhusu aishi maisha yenye furaha, ninaweka mpaka leo, naachilia mafuta juu yake.